P, habari yako? Mr. P, asante kwa uvumilivu wako jamani, umevumilia. Asante sana, tunaomba tukusikie sasa hivi. Mic ni yako.
Bana, salama kabisa. Mimi nilikuwa na mengi lakini kulingana na muda ambao nimeweza kuona nitaongea tu machache ambayo tapatia muda, lakini inshallah kama kesho utapata wasaa mzuri, pia naweza nikazungumza mengine kama nitakuwa nimepata nafasi, kama Mwenyezi Mungu atakuwa amenipa nafasi hiyo tena. Kwanza ninarudi katika mada ya yule ndugu ambaye aliitoa kwamba ya kusema kwamba watu lazima muwe na mawasiliano, tuwe tuna mawasiliano kwa pamoja, yani ambayo yatatufanya tuweze kuwa tunakutana. So kwangu mimi naona naiunga mkono, lakini bado nakuwa na alama ya kujiuliza. Kwa hiyo sina alinao sana kama alivyosema, ila nina hali ya kujiuliza kwamba je, itatumika njia ipi? Yaani niko katika hali ya kujiuliza kwa sababu kiasi kwamba kama kuna mtu atafanikiwa kuwasiliana naye bwana ndugu yule atajaribu kumhoji katika hayo maswali. Unajua, kwa mfano kama majuzi nimewahi kupanda, kuna live ya bwana mmoja ilikuwa ni majuzi, ilikuwa ni tarehe 10. Ilikuwa ni tarehe 10 nilipanda live ya bwana mmoja anajiita nadhani 9DC, anajiita 9 9DC sijui ni nini. Ameweka picha kama hivyo, lakini kweli aliyokuwepo.
Anajiita, ngoja nikusaidie Mr. P, samahani kidogo nimekuinterrupt hapo. Anaitwa 2025 December 9, December 9, si ndio huyo?
Yeah. Oh, okay.
Ana profile hivi ya nyuma kuna bendera alafu kama kuna mtu hivi amekaa amevaa hood kwa mbele, si ndio? Haonekani yule mtu, si ndio?
Yeah, of course. Yes, of course.
Yes, nishaelewa unataka kusema nini, ha? Mm?
Vipi huyu mtu vipi mnamuonaje kwa mpangilio wenu? Kwa sababu jinsi nilivyokuwa namtazama kwa haraka katika hali ya maongezi yani kwa jinsi nilivyoweza kumfahamu huyu bwana nahisi kama vile anaweza kaa kama sio askari basi ni askari kidole.
Yeah, okay, ngoja sasa mi niende straight to the point.
Yeah.
Huyu mtu mimi kwa kweli simjui, sijawahi kuwa na mawasiliano naye ya karibu wala kuongea naye inbox, sijui. Mimi katika tetezi tetezi tu za hapa na pale nimezisikia hapa hapa mtandaoni kwamba siku ya maandamano alikuwa anawaita watu Kariakoo, ndio huko alikuwa anaita. Nasikia watu wanasema kwamba alikuwa, nasema inasikika kwa sababu mimi sina uhakika wala sijakuwepo wala sijathibitisha, nasema tu kwa yale ambayo nimesikia kwa watu kwamba alikuwa anawahamasisha watu waende Kariakoo badala ya kwenda sijui UN sijui au Mnazi Mmoja, kitu kama hicho.
Ndio. Ndio.
Alafu tena watu wakienda Kariakoo watu wanakuwa wanakamatwa. Na alikuwa anafanyia kazi yake wapi? Alikuwa anafanyia kazi yake live yake alikupo yupo kwenye gari, kitu kama hicho. So watu wakamdoubt, na mimi hata juzi alipopanda kwenye ile live yangu niliambiwa nimshushe haraka sana, na mimi huwa nasikiliza ya wengi, ingawa sikuwa na uhakika 100%, lakini watu wakishapiga kura 99 kwamba Her Majesty, mtoe huyu mtu, mtoe huyu mtu. Kwa mimi nasikiliza walio wengi. Kwa mimi baada ya kusikia hizo tetesi na watu hawakumtaka tena kwenye live, basi nikamblock. Umeona, mwisho wa siku nisiweke hisia zangu mimi kusema oh, labda sio.
Ah,
Hapana, mimi nasikiza watu waliokuwa wengi na maoni ya wengi, basi tabidi ni block. Amepitia watu wanavyosema kwamba ni askari sijui kivi na vile. Mimi hiyo ndo hiyo nilivyosikia hiyo tetesi. Kwa hiyo yeah, nadhani umenielewa.
Okay, sawa.
Yeah.
Nimekuelewa.
Yeah. Na alikopo kila mtu anamtilia mashaka, kusema ukweli kila mtu alikuwa anamtilia mashaka kwa sababu, ngoja tu nikwambie kaka.
Kwa sababu nilijaribu kumchunguza kwa jinsi alivyoniuliza, unajua kwa sababu gani? Na alikuwa na sio kwamba alikuwa peke yake, hakuwa peke yake, kwa maana kwamba pale kuna watu ambao walikuwa wamepanda nao pale, nadhani timu yake, kwa sababu kuna mdada mmoja nadhani nilisahau kwa wakati ule, bado sikuweza kupiga mahesabu ya haraka, ila baada ya kukaa chini ndio nilikuja kuangalia, nilipiga mahesabu nikatambua kile walichokuwa kile ambacho kwani kwamba kwa jinsi walivyokuwa wanapeana pasi ndio nikachambua zile pasi kwamba hii pasi kweli alikuwa anampatia huyu.
Nakumbuka.
Kuna mdada mmoja pia alikuwa naye pale. Unajua ilifika stage yule mdada alikuwa anaongea sana, akafika stage akaniuliza swali moja, kwa sababu aliniuliza uko wapi, kwanza mara kwanza pale nilishtuka, lakini niliona hapana, Huwa siongei sana katika mitandao kwamba labda niko sehemu, sio rahisi sana kuongea katika hiyo hali, kwa sababu tunaelewa kwa jinsi nchi yetu, hatima jinsi ilivyo ya nchi yetu.
Mm. Mm.
Nikamwambia ya kwamba mimi niko mkoa fulani, huko mkoa fulani, huko sehemu gani? Nikamwambia niko nje, niko kwa jamaa wangu mmoja, nimetulia, lakini hapo tumekaa hapa tunasubiria tuone kama kuna sehemu labda kuna watu wanaweza kama wameungana, tuweze kufanyaje kusogea sehemu gani. Kuna mdada mmoja akasema, hebu wape rafiki zako simu waongee.
Mm.
Nikasema hawa watu hawa ni organization. Sikutoa hicho kitu nilichokifanya, niliwaambia niko katika watu wengi, so I think nadhani wakati mwingine labda tukiingia ndani kuna mengi sana nikasikia pale yanaongelewa.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru sana kusikia kama mmefanikiwa kumfahamu mtu huyo, kama ameshafika mpaka kote huku. Mtu huyu alitaka huyu mtu huyu nilimuona kwa design alivyokuwa anaongea, kuna watu kama Mwenyezi Mungu tu amesaidia wawe hawakufia katika yale mazingira ambayo walikuwa wanayataja, kwa sababu huyu bwana
Mm. No, nasikia kuna Ngosha, kuna watu wamekamatwa. Mr. P.
kuna nani?
Kuna watu wamekamatwa, kuna Ngosha sijui na wengine watu kama watatu wanne kitu tetesi, lakini mimi sijathibitisha yani according to them kuna watu wamekamatwa kama wanne. Kuna Mr. Ngosha ambaye yupo humu TikTok na wengine, kwa sababu hivi vitu sio siri, tulivyovisikia itabidi tuviseme. Sasa hapo mtu utajua mwenyewe kama source hizi za kweli au sio za kweli, lakini kilichosemekana bwana, kuna watu wamekamatwa na yeye ndio kawakamatisha. Kuna Mr.
E bana, ndugu yetu Ngosha anaweza akawa naye ina maana hizi skendo zinakuja na ndugu yetu Ngosha anaweza akawa amekamatwa.
Ngosha na wengine ambao eh? Kuna mtu amesema Ngosha, nadhani sasa kama Ngosha, Ngosha yupi sasa? Atakuwa yule Ngosha ambaye anajua kidogo kuhusu mambo ya sheria, kitu kama hicho.
Eh, ni mwanasheria yule kabisa.
Ko au kama kuna Ngosha nyingine, kwa sababu Ngosha anajulikana sana ndo yule, sielewi.
Ah, ndio huyo huyo mwanasheria. Ngosha ni mwanasheria kabisa.
Yeah. Ya, basi ndo hivyo. Ndo nasikia alikuwepo amekaa kwenye gari anaita alipo live ana stream na watu walikuwa wanamfanyia kidogo walikuwa yani wanamsuspect yule kwa sababu hata kwenye live zake nasikia kwamba mimi nishapanda kwenye live zake. Nimeshapanda live zake nadhani wakati anafungua fungua hivi.
Ndio.
Alinikaribisha kuna siku nikamwambia basi weka all generated, nikawa tu najaribu ile kumnani hii kumshauri yani kusudi live zisishukwe. Alikuwa na confidence ya hali ya juu, yani ana confidence kiasi kwamba anacheka hehehe. Mimi hii hapa live yangu haiwezi kuangushwa hata aje nani, hata aje sijui Elon nani, sijui Elon nani amesema yani haiwezi kushuka. Mi sasa nikamwambia basi unafanyaje hivi ili live zisifanye nini, zisishuke na
Huo wakati tulikuwepo wote. Kumbe na wewe ulikuwepo huo wakati.
Ah, okay. Yeah. Kumbe nao ulikuwa hapo, ndo nikawa namwambia, anasema kwamba wewe mimi haha, mi siwezi kumwambia mtu, nyinyi bakeni nyinyi, live zenu zikifungwa mtatumia kwangu hii, lakini mi sitoi siri yangu, lakini hii live haiwezi kushuka mpaka Jesus aje, haiwezi kushuka.
Eh,
Unajua kuna confidence fulani hivi alikuwa anaonyesha. Of course kila mtu anatakiwa aonyeshe confidence, especially mwanaume ni kitu muhimu sana, lakini ilikuwa super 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 confidence, unajua kiasi kwamba mpaka mtu unaogopa unaogopa huyu mtu vipi, mbona anaongea hivi?
yeah, of course.
Umeona eh? Kitu kama hicho. Na kweli live zimefungwa nyingi sana, zimeangushwa, hata mwenyewe niliangushwa, lakini jamaa yupo kadinda tu, umeona eh? Jamaa hajatoka, kwa hiyo yuko so mwisho wa siku tunarudi pale pale. Mimi hizo tetesi ndo nilivyosisikia, sina uhakika nazo, yani tuseme rumors zinaweza ziwawe ukweli au ziwe si kweli, ndo hivyo, kwa sababu mambo ya kusema mamluki, mimi mwenyewe nishaitwaga mamluki, umeshaona eh? Nishaitwaga mamluki na watu kibao hapa yule ndo mamluki yule mamluki mamluki, kutokana kuna siku nishapandaga live ya Sama nikasema vitu kidogo nje ya mada, nikapigwa nyundo na nikaitwa mamluki hapo hapo. Lakini kwa yeye ilikuja sasa design nyingine. Unajua kila mtu ana design yake ambayo watu ile kidogo wanamuhisi au wanafanya hivyo, umeshaona? Kwa hiyo yule kaka kwa kweli nikamblock na nikashauri live nyingine pia ablokiwe, kwa sababu kama labda yeye ndo anahusika pia na sisi live zetu kushuka, he, huwezi kujua, kwa sababu ana confidence, anakwambia aishuki hii live, aishuki. Naambia mpaka mi naogopa ile anaongea, ujue mpaka kidogo mtu unamshtukia, mwambia aishuki.
Live yake haishuki. Anaitwa nani? Anaitwa 2025 December 9, kitu kama hicho. Alafu apendi wale watu ambao wanaongea vitu vya msingi. Nakumbuka kuna siku moja hivi alikuja kwenye live yangu ya zamani, alikuja kwenye live yangu ile, kwenye akaunti yangu ile nyingine, Mama Mumima, kwa unakumbuka, alikuwa anampandishia sana Duda kwa sababu Duda alikuwa anaongea vitu fact. Fungua mic Mama Mumima, tupo wawili tu hapa, tunaweza tukawa na open discussion.
Na nikwambie atakuwa alifanya hivyo makusudi, kwa sababu unajua Duda anajulikana kwamba anaongeaga hivyo vitu vya fact na very philosophical.
Yeah.
Kwa hiyo hawa watu, ndio maana nilikuwa nawaambia watu wa sauti za hizi nani Clubhouse wana experience. Ndio maana unaona Clubhouse ni platform ya kwanza kufungiwa mpaka uingie na VPN, ilikuwa ya kwanza kwa sababu sisi tulikujaga kuwashtukia watu kama hao. Kwa hiyo unaweza ukakuta ni huyo huyo mtu anajua nafasi ya Duda na hapendi Duda anavyofungua watu mawazo.
Ndiyo, kwa sababu alimind kweli siku zile Mama Mima alisema mimi nimesomea hali mbaya sana, nilikuwa naenda shule sijui vile viatu, we unajua nini? Kwa nini unataka haya maandamano? Amesimama hapa hapa kwenye live yangu. Sasa mimi nashangaa hata hapo mkakuwa namkasirikia Duda, Duda hajaongea kitu kibaya. Umeona eh? We nijibu hapa hapa, nijibu hapa hapa. Na kile mimi alichokuwa namwekea kidogo wasiwasi, alipokuwa namuuliza eti Duda, anamwambia Duda eti kwa nini unataka kuandamana? Are you serious? Unamuuliza mtu kwa nini unataka kuandamana eti tupe sababu za msingi? Ndo pale mi nikamlima block. Alafu baadaye tena ndo ile unajua tena watu oh, akaja nijia inbox ile anaomba nifungulie sijui nini hajamaanisha hiki na hiki, na kweli nikam unblock. Sasa kwa unblock ile lakini bado nikawa yani kunajua kuna vitu wana, yani unajua ile intuition fulani hivi inakuja inakataa. Inakuja inakataa. Yani hata alikuwa ananialika kwenye live zake, basi hata pale nikienda tu yani wala ile sia yani sijisikii comfortable yani. Kwa mfano sio kama wewe au watu wengine hapa unasema tukienda jamani kwa Her Majesty tunasikia sisi hivi na hivi, tunasikia ukaribu, tunakaribishwa. Unajua human tunaweza tuna feel kuna energy fulani mtu unaifeel, unaona hapa najisikia kuongea, hapa najisikia welcome, ndo kitu kama hicho. Lakini mi nikifika pale kwake huwaga najisikia so uncomfortable. Yani hata kama vile akijaribu kuongea kikarimu, lakini bado yani najisikia najiona kama hapa nimepotea, nimepotea njia. Anaitwa nani? Anaitwa nani huyu? Anaitwa 29 December 20, 20,
20 December, lakini now we are opening up the code. Hata hiyo kujiita hivyo, it tells you a whole lot.
kweli kweli kabisa, aliyefungua hilo jina kusudi ile yani avutie watu ajue aonekane kama yeye mwana mzalendo hivi na hivi, umeona eh? Basi na hata kwenye nani yake ukiona hata aongei kivile kwenye hiyo live yake, sijui hahamasishi kivile, yani unajua kabisa huyu mtu kaja na mikakati yake ya hapa na pale. Kwa kuna trust fulani hivi. Mr. P naona umerudi, una chochote cha kuongezea? Ulikuwa unauliza yule mtu
Haya, nilikuwa na mengi kidogo, lakini nilikuwa bado niko naendelea, lakini nikashangaa network imekata na kati nikiangalia huku iko sawa. So nikajaribu kuchange server hapo,
na watu hawataptap, watu hawataptap. Unajua watu wakiwa taptap inakuwa rahisi kweli kuanguka kirahisi rahisi,
nikawa nimechange server hapo. So I think sasa hivi nimerudi hewani, maana server imekaa sawa.
au VPN huna.
So ya nimechange server, hamna shida, iko safi sasa hivi. Sasa hivi nawasikia vizuri na natumaini mtandao uko safi.
Mm.
So nilikuwa ninasisitizia watu kwanza kidogo katika swala zima la umakini. So kwa sasa hivi kama panahitaji watu muwe mna mawasiliano na upamoja, utayari wa kuwa pamoja katika mifumo kwamba mjulikane, yani kwamba labda sehemu fulani na sehemu fulani na sehemu fulani, lakini haijulikani sehemu wanapokaa, ni kwa njia katika mitandao ya kijamii na katika akaunti ambazo hazina uwezekano wa nyinyi kwa nyinyi kutrakiwa. Ni akaunti ambazo zinakuwa katika magrupu ambayo aidha mnakutana kwa pamoja katika ile grupu ambalo lina uwezekano wa kuto kunanili, kwa sababu kwa mfano WhatsApp, shida ya WhatsApp ni kitu kimoja, namba inayotumika asilimia kubwa wengi unakuta zimesajiliwa ndani kwa ndani, ni ngumu sana. Labda kama watu wanahitaji katika njia ya umoja, njia nzuri kabisa ni Telegram. Yaani njia bora zaidi watu wajaribu kutumia labda Telegram, lakini sio katika njia ya kukutana. Yaani hicho unaweza mkajikuta hata huyo unaweza kukuta anaongea hivyo kistaarabu kama huyo, mkasema kwamba kweli analia maana, lakini usimwamini mtu katika hii hali. Yaani katika hii hali ya Tanzania usimwamini mtu. Anaweza akaongea hivyo akawa ni mtaalamu wa maneno mazuri, yenye mshikamano, ukayaona kweli kabisa ni maneno mazuri yenye mshikamano, lakini kwa baadaye yakaja ukaja kujikuta unaumia.
Kaka, hiyo inajulikana, kaka, hiyo inajulikana kabisa. Ndio maana kama nilivyosema mwanzoni, kila mtu mtu mzima ana ile self awareness, lazima mtu awe nazo.
Umeona bana? Okay.
Yaani hiyo ni mm,
I think mimi nachokiomba, nilichokuwa nakiomba kwa asilimia kubwa, watu ambao tayari wameshatengeneza platform kubwa, platform zao zikawa zina majina, jitahidini mtengeneze magrupu ya Telegram au magrupu ya Telegram, mwanze kutusambazia links kwa upamoja, tuwe na magrupu ya Telegram kwa sababu Telegram is very secure na itengenezwa special. Kipindi inatengenezwa Telegram ilitengenezwa kwa sababu ya mambo kama haya, mambo kama haya maandamano yalikuwa yanaleta shida.
Mi sijawahi kutumia Telegram, kwani au tu hamna namba, hakuna namba, sijawahi kuitumia, sijawahi hata kufikiria.
Yaani Telegram iko hivi, Telegram iko hivi, hata kama ukiunga kwa namba yako ya simu, sawa. Telegram haimilikiwi kwanza, haimilikiwi na nchi yoyote. Sijui umeelewa vizuri.
Okay.
Telegram haiko chini ya nchi yoyote, na Telegram mpaka leo hii mmiliki wa Telegram ni mshtakiwa wa mataifa mengi sana duniani. Kwa nini? Ndio maana akikanyaga baadhi ya nchi anakamatwa, anawekwa ndani. Kwa mfano alienda Ufaransa majuzi, mwaka jana aliwekwa ndani. Kukanyaga tu Ufaransa na ni nchi yake pia ni moja katika yani nchi ana uraia pia wa Ufaransa. Yaani akienda baadhi ya nchi anakamatwa, anawekwa ndani, lakini bwana ni asili ya Urusi. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo hii ilitengenezwa kipindi kile serikali ya Urusi nayo pia ilikuwa ina migogoro. Huyu bwana alitengeneza platform ya kwanza ambayo kwa ajili kwamba watu walikuwa wakijiorganize katika masuala mazima ya kimitandao kwa ajili ya maandamano, walikuwa wana uwezekano wa kufikiwa kwa haraka na serikali na kuzuiliwa kipindi hicho. Umeelewa vizuri? Hii hali ikapeleka huyu bwana akaangalia, akasema anafanya nini. Alikuwa ni mtu wa teknolojia, akakaa chini akatengeneza platform moja, nimeisahau kidogo, lakini ilikuwa ina jina kubwa, nimeisahau kidogo, ila nikikumbuka nitaongelea tu hapa hapa, mtaijua. Ile platform ikakua ikawa ni very secured kiasi kwamba ikawa hapana uwezekano wa watawala wote wale kuweza kuingilia katika mfumo huo, yaani kiasi kwamba unajua, ili waweze kukuingilia inabidi ile system iwe inamilikiwa na taifa lolote.
Mr. P, Mr. P, Mr. P, Mr. P.
Naam, naam,
Sorry, sorry mara moja. Sorry. Unajua tuna taratibu fulani, tukipata mtu ambaye kidogo hatujawahi kumuona au kumsikia au profile mpya tunampa kidogo tumsikie.
no, sawa.
Mi naomba tumsikilize senior. Senior nadhani sio geni sana, lakini ile ngoja tukusikie kwanza kidogo. Senior, karibu.
Asante dada na mzungumzaji na listeners, tuko watu 62. Nashindwa kusema nianze na mada gani kwa sababu tumetoka live ya kwanza ya katibu imeshashushwa, tumemaliza mambo mengi, kwa tupo hapa, nikasema niombe mic zaidi zaidi ni usiendelee kusambaza ujumbe ambao tumetoka nao kule. Kodi ni Mo 29, lakini tunakwenda kuipublish D25. Hakuna kitakachobadilika. Mjadala ulikuwa ni mrefu, wengine wanasema sijui taharuki ziendelee, tusiwe na tarehe rasmi. Hatuwezi kuwa tuna taifa la watu milioni 70 afu mkafanya kitu without a specific date, kwa sababu tarehe haimkamatishi mtu. Kilichotufanya tushindwe tarehe D9 ni direction, ilisemwa kabisa tunaenda sehemu fulani. Mwanza tulisema tunaenda Nyerere Square, sijui Dar es Salaam tunaenda UN. Vile vitu ndio vilivyoharibu, lakini specifically kama kilichotokea Mo 29 tunakwenda kukipublish kama kilivyokuwa, hakuna direction kabisa, ni nchi nzima. You can assume, you can imagine Mwanza iwake, Dar es Salaam iwake, Tunduma na mikoa yote ambayo ilifanya vizuri. Hawa watu hawawezi kuturudisha nyuma. Kuna watu wanakuja na option nyingine ya kutuambia kwamba D25 wanaweza wakatupa lockdown kwa sababu those guys they don't care, they don't give a fuck. Tukawajibu tena, hiyo ndiyo intentionally genuinely tunachokitaka kitokee. Tunahitaji kuparalyze this illegal government, kwa sababu ukiweza kui shut down Christmas, maana yake umeingia conflict moja kwa moja na Wakristo, na kamama tunajua kwenye hotuba yake ya mwisho kilichotokea kati yake na Wakatoliki. Kwa hiyo ameingia kwenye conflict ya kwanza, lakini conflict ya pili kwenye kuiparalyze, kutokuwa na show, sio kutokuwa na nini na nini. Kwa hiyo ukikaa nchale, ukisimama nchale.
Kodi ni D25. I mean sorry, kodi ni Mo 29, event D25. Nadhani nimemaliza. Simple and clear.
Aya, asante sana, asante. Sasa nimegundua kwamba wewe ni mwenzetu, ingawa sasa mlio ya discuss haya ndio tulikuwa tunaongelea hapa hapa na mimi watu wengine tuko ambao tumeongea sana na magrupu nyingine. Unajua ndugu zangu, sisi ni familia moja, sisi lengo letu moja. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa siwezi tu watu wakaja, kwa mfano let's say kwenye ile platform yangu kubwa ambayo nitakayofungua kesho, siwezi mimi nikakaa pale na watu kwa mfano kama 600, 700, 500, alafu kama host tukakubaliana na wale watu wale watu jamani, tufanyeni tarehe ngapi? Hapana, wakati najua nina mabunge ya wenzangu yapo kama matano au sita, alafu yani tukubaliane tu baadhi ya live moja. Nadhani ingekuwa vyema kwanza mahosti wote, yani navyosema mahosti Gen Z, sisemi mainfluencer au wanajulikana wakubwa wakubwa, kwa sababu sisi hatuna viongozi. Mwisho wa siku sisi wenyewe kama sisi tu tuwe tunawasiliana kusudi kusiwe na misinformation, kwa sababu walitokea watu jana wakasema tarehe 16 kwa sababu tarehe 25 ni mbali sana, wale watu watakuwa wamejipanga hivi na hivi na hivi. Wakaja watu wengine tarehe 25 ndio muhimu, grupu nyingine ikaja grupu nyingine tarehe 29. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunataka tukifanye hiki kitu kitokee kweli, yani kitokee, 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 yani kitokee, tuchukue nchi, tupindue nchi, ni lazima letu liwe moja. Haiwezekani watu wachache wakakubali hiki na wakati watu tuko zaidi ya milioni 70, yeah, katika nchi ambapo hata 1% ya watu haijafika kudiskasi kitu kama hichi, hapo watu tukaamua tu ni vizuri kupanga na useme jamani, lazima tusikie sisi ushauri kwa watu wengine. Kwa mfano leo mimi hapa nimepata watu maalum wanataka wafanye shughuli ya maana live live, watu ambao watakaoweza kuwasiliana live na kuapa viapo, yani wa kujenga kikosi maalum cha kupindua serikali, yani kwa viapo maalum. Umeshaona eh? Na watu ambao watakaoanza yani kukutana wawili mpaka wakaaminiana na kujenga kikosi kikubwa cha siri na cha ndani. Na ndio hapa tulikuwa tunawasiliana, tulikuwa tunaongelea pia katika amri jinsi ya kuweza kuaminiana na viapo tutakavyopiga. Umeona eh? Sasa haiwezekani sisi kama lengo letu moja alafu tukaongea lugha tofauti, kwa sababu mwisho wa siku lazima tukae mikakati ya pamoja na kuwasiliana. Jamani, mmeongea vipi? Iwe pendekezo, yani isiwe pitisho, umepitishwa moja kwa moja decision, umepiga muhuri pa ni more 29. No, ni vyema kwa mfano unamuona kule kuna Lioness, unaenda unamtaarifu. Ukitoka huko katibu babu unataarifu. Kwa mfano kule kuna Bakris naye pia kuna watu, kwa sababu mi naamini kila mtu ana mi pamoja nimefungia hiki ki live, nimeomba tu akaunti ya muda mfupi, lakini kesho nafungua. Lakini kila watu wana fans wake. I mean, ninavyosema fans, I mean wale watu wanaopenda kukaa kwa kusikiliza muda mrefu. Ni vyema tukawasiliana wote na kukubaliana, jamani, tuliamue hili tuliamue, kwa sababu mwisho wa siku viongozi sisi wenyewe hatujapewa amri kutoka huko juu yoyote wala nini. Alafu asiwe mtu tu ana decide kitu, la sivyo tutalegea, tutarudi tena kule kule, ndugu zangu, tutarudi nyuma kule kule, kwa sababu mimi hapa napokea maoni mengi, kwa sababu kuna wengine walipita hapa wakasema ni vyema kuwa na watu iwe kongamano la wiki, la nchi nzima, yani watu wote wa Dar es Salaam, kwa sababu imesemekana kwamba sisi tulivyozungumza hapa, imesemekana kwamba Watanzania wengi watu wa Dar es Salaam kutoka imekuwa ngumu, lakini ukiangalia mikoa mbalimbali wanataka kutoka. Mnaona vipi watu wote wa mikoani waje Dar es Salaam kuunganika kusimamisha jiji? Kwa sababu wabongo wenyewe wa Dar es Salaam wenyewe wengi wanauoga, lakini wakitoka watu kwa mfano Mara huko kaskazini, kusini, mashariki mwa Tanzania kote, wakasema hii siku ni ya kusimamisha nchi, ya kuchukua nchi, tukaja Tanzania. Kuna mtu kaja na wazo na limependekezwa na watu wengi, lakini mimi siwezi kulipitisha tu jamani, kweli kongamano hili la watu kutoka mikoani kote kote. Hapana, lazima niongee na katibu, lazima niongee, jamani, hili mnaonaje, tulitangaze? Litangaze hili, limepita, limepita. Kwa hiyo sauti yetu ikiwa moja, lengo letu moja, tumekaa tumekubaliana, mbona tunatoboa? Kama tukiona halifai tunalitupilia mbali, kama tukiona tunalifaa, yes, tunalichukua.
Kwa mfano kama 29 mimi mwenyewe hata si binafsi, yani sisemi.
Kuna Amina hapo ni VCCM itakataka, anaweza kuipiga tu nyundo.
Yuko wapi huyo tumlime sasa hivi huyo ah?
Ameandika acha kudanganyana.
Ah, ya huyo acha. Yani hapa sisi unaona hizi live zetu sisi hatusomagi comment.
Naomba unipe umoderator.
Sisi hatusomagi comment. Yani sisi tunawafinyia chini chini tu. Yani sisi tunawafinyia huku chini chini, kwa sababu ukiwapa comment ndio wanafurahi. Yani hatuwataji kwa sababu si wapo na malive yao, nasikia wana comment wana nanilii huku hapo wanacheka, tukisoma comment zao wanacheka. Kwa hiyo sisi tunawafinyia kimya kimya, afu tunaendelea na mada zetu. Yani ndio hivyo tu.
Ah, okay, fine, fine.
Yeah.
Sasa Majesty, samani nilikuwa pia nataka kusema kitu kidogo.
Majesty, please unipe nani.
Leo ni tarehe 12, tarehe ni tarehe 13. More, I mean, sorry, D25 ni siku 12, toa siku 2, tuseme tuna siku 10. Naomba sana watu ambao mnafanya lives, ikiwezekana siku ya leo mkubali na pia tuachane na hizi mambo za kuingiza vitu vingi, sijui watu wasafiri, watu wafanyaje. Tunaingizwa kufanya vitu ambavyo kimsingi geographical location zetu, government, I mean, national policies zetu na kila kitu zinakataliana. Kilichofanyika Bulgaria kiwezi kufanyika huku, hatuwezi kuimplement kitu kwa sababu kikifanyika kwa jirani kama kilivyo. Mo 29 imetupa direction nzuri kabisa. Kwa hiyo mi nadhani leo kama mtakubaliana na kuanzia leo space za I mean sorry, live za mchana iwe sasa ni hamasa ya D25. Unajua hata mama mwenyewe mwana amesoma siku ile Biosome. Sijui tutakuja D25 anaelewa yani, na, ni post iliyopostiwa na mtu mmoja tu tena within 20 minutes ilishushwa. Kwa tusitoke tusitolewe kwenye reli. Ni nadhani sio mimi peke yangu, of course as you said, tunaozungumza kwenye live we are less than even 1% ya Watanzania tujafikia. Kwa siku hizi 10 ziko chache, ni muda sasa wa kufanya maamuzi, na nasikitika utakuta mpaka leo mchana watu wanajadili. Niwaambie jambo moja, hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kizuri, ila maamuzi na kuchukua hatua ndo kitachotofautisha anayefanikiwa na ambaye hafanikiwagwi. Kwa hiyo we are out of the time, tukubaliane D25 we are coming, then ianze kuwa published na live zote ziwe zinaongelea kuhusu hamasa tu ya D25, itakuwa bomba sana. Asanteni.
Wazo zuri sana. Leo tarehe ngapi kwa jamani? Kwa hiyo
Leo tarehe 13,
aha, okay, tarehe 13. Ya, lakini kama hivi kujipanga, itabidi tujipange kweli jamani. Kama kujipanga kupiga hii kampeni tupige, lakini taharuki mi napenda ziendelee hivi hivi mdogo mdogo. Taharuki kama tunatoka tarehe 29 haimaanishi kwamba ndo kuwa hali hiyo imetulia tu, hali ya hewa imetulia. Taharuki ziendelee hivi hivi.
Tarehe 25.
Aha, taharuki tarehe 25, lakini tarehe jamani, mwisho wa mwaka hii mmeifikiria vizuri
Mimi naomba niongezee hapo hapo.
hii tarehe ya sawa. Sa hebu ongea kwanza Mama Mumima, kwa sababu hii tarehe mbovu.
Mimi wala sitaki, mimi nikwambie na nasema ukweli, nimeongea hata kwenye Clubhouse and naomba tu kwa heshima, sio lazima tukubaliane. Ndio maana nilitoa suggestion, unasikia dada Her Majesty, kwamba kwa hizi group zote, sijui kama kwa TikTok unaweza ukaweka poll ile ya poll ni kwamba kuweka kwa yani kupiga kura ya watu kusema wangapi wana percentage ipi na support hiyo tarehe 25 au kuwe na tarehe nyingine, kwa sababu wasiwasi wangu mkubwa ni huu. Mimi najua kwamba Wakristo wengi ambao ni wanaenda kanisani no matter what, ingawa mimi kama Mkristo ningeweza kusema niko tayari kuandamana na kwenda hivyo because my mind is different, lakini kwa nchi ambayo imetawaliwa hasa na haya mambo unajua katika vitu ambavyo ndio maana vimetufanya tumekuwa nyuma sana ni watu wengi ku rely so much kwenye makanisa na madhehebu. Ndio maana unakuta Mwamposa na watu wengi, unaona kwa? Sasa kwa Wakristo wengi mimi na wasiwasi kidogo sana kwamba hivi kitakachotokea ni kwamba watu wengi wataenda kanisani, watataka kurudi na kwenda Kurudi na kwenda na familia zao, lakini ndio maana nikasema yeah, you're right. Na, napenda mjadala kwa sababu hata Mkenya anasema kweli tukifanya poll na CCM pia watapiga. That's so true. That's a good point. Lakini mimi nakuwa tu in general ni kwamba sijui, ninaweza nikawa totally wrong, lakini mimi nilikuwa naona mapambano yawe endelevu, hizi taharuki ziendelee, lakini tarehe it should be non-stop. Kama tarehe 25 ni one of the days, inakuwa tu ni mwendelezo ya hizi siku zingine kwa kutumia njia mbalimbali, ndo kama hivyo watu tunasema civil disobedience inatakiwa iwepo, lakini nani haya mapambano yanatakiwa yawe ongoing, ila mimi tarehe 25 peke yake na worry kidogo, lakini I might be wrong, lakini mtu mwingine ambaye anaona kwamba watu watatoka tarehe 25, Wakristo wengi, nachukulia tu makanisa makubwa mawili, kwa mfano pale Kimara kuna kanisa la Mastai, nikienda Kijitonyama kuna kanisa la huyu anaitwa Kimaro, eh? Na hao ni makanisa nayoyajua ambayo ni ya Kilutheri. Kweli Wakristo wale watatoka? Nasema tu, lakini sina uhakika sana, lakini ni discussion ambayo inatakiwa tuifikirie kwa undani kabla, na hatuna siku nyingi.
Naomba kuchangia.
Eh,
Ya mimi dada, nilikuwa nataka nikuongezee
Naomba nichangie.
okay, aongee
kitu hapo.
Naomba ni kwenye hoja hiyo hiyo nataka
mmoja mmoja.
Okay,
Mwache Senior aongee, ngoja Senior ajazie, alafu unakuja Luther.
nichangie.
Yeah.
Okay.
Okay, asante dada Her Majesty. The matter of fact ni kwamba the matter of fact ni kwamba nadhani nasikika.
Kabla
Come on, sijui nataka tena nitoke nje ya reli.
Unasikika Senior.
Okay, okay, fine. Sasa kwenye D25 kwanza tunahitaji kuonyesha, yani tunafanya interception pale, kuna vitu vinaingiliana, ni kama epicenter. Kuna swala la dini litaingia kwenye swala la, kuna swala la entertainment sectors inaingia na wananchi. Kwa hiyo kuna vitu havitoenda as it is, vitu vita collapse, na ndio maana mbali na watu kuto kutoka, hawezi wa kuto kutoka 100% to assume sasa hiyo upande ambayo wanaisemea, lakini vitu havitokuwa normal, vitakuwa abnormal always, na hiyo itaonyesha nguvu ya kwamba wananchi wanahitaji haki kuliko kitu chochote. Dini is just a secondary, na pia D25 is not our final day katika dunia, is not our final day katika Tanzania yetu. Kama mambo yatakuwa tofauti na hatutegemei iwe hivyo, ita add experience kwenye hizo siku za mbele tunazoenda kufanya maandamano mengine. Kwa hiyo D25 isiumize kichwa. As I said hapa, kinachomtofautisha anayefanikiwa na asiyefanikiwa ni kufanya machaguzi na maamuzi na kutekeleza. Hakuna siku yoyote ambayo tukaichagua ambayo itakuwa ni perfect, haipo na haitakuja kutokea. Lakini siku yoyote tutakayoichagua na kuisimamia na kuipublish kwenye taifa na tukaifanyia kazi, hicho ndio kitakachotutoa hapa tulipo na kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo tukiweka mjadala kwenye kuchagua siku, hautakuja kuipata siku abadani ambayo itakuwa ni perfect, haitokuwepo, ila maamuzi pekee ndio yatakaweza kutofautisha siku mbaya na siku nzuri kwenye mapambano yetu.
Martin Luther.
Okay, asante sana. Bwana, at first na mimi nilikuwa siungi mkono kama tuweke tarehe maalum. Nilikuwa siungi mkono. Nilikuwa kama dada yangu yo mama Momima. Nilikuwa na imani kama ya kwake kama tusiweke tarehe, tupige taharuki mfululizo tu. Lakini nimekuja kushawishika kama tuweke tarehe baada ya kuona sasa siku za taharuki, si mpaka leo ni siku ya taharuki, jana ni siku ya taharuki, juzi ni siku ya taharuki. Zimefanyika taharuki ngapi? Kwa nikaja kugundua kama Watanzania ni waumini wa kupangiwa tarehe. Watanzania ni waumini wa kupangiwa tarehe. Wapigwe hamasa, wapangiwe tarehe kwa pamoja, wahimizwe kutoka. Ukiwaambia kila siku kila siku Watanzania, nimeona kwenye hicho kitu wamefeli.
Ndio maana hata sasa hivi hatusikii matukio kila siku. Hebu niambie leo mmesikia matukio mangapi? Jana mmesikia mangapi? Juzi mmesikia mangapi? Kwa hiyo ni wazi kabisa kama Watanzania si waumini wa kupiga matukio kila siku. Watanzania wanataka wapangiwe tarehe, wapigwe hamasa, hiyo siku ikifika watoke kwa wingi. Hata hiyo D29 sio kama hawakutoka Watanzania, walikuwa na moyo wa kutoka. Sema tu ni vile vizuizi ndio vimewakwamisha. Kwa jamani, mimi naunga mkono 100% D25 tuanze kuhimiza kwa nguvu zote kuanzia kesho, tuhimize kwenye kila grupu, tuhimize D25 watu watoke kwa wingi wakapiga matukio. Lakini hapo hapo hatukatazi kama mtu una tukio lako binafsi au umejipanga na wenzako wawili watatu na tukio lenu binafsi, hamkatazwi, lifanyeni. Matukio private, matukio individual ya mmoja mmoja yaendelee mpaka tarehe 25, lakini tarehe 25 iwe grand finali, iwe ndo finali sasa ya matukio ya ujumla ya nchi nzima kwa pamoja, iwe ni D25 na kuendelea. Lakini matukio binafsi binafsi ya mtu mmoja mmoja yaendelee from now on, kuanzia sasa hivi na kwenda mbele. Umeona? Lakini tukisema kama tuendelee matukio ya mtu mmoja mmoja tarehe 25 isiwe siku maalum, lakini tuendelee na mtu mmoja mmoja hivi hivi, tunajidanganya ndugu zangu. Shangaa tarehe 25 inafika, inakuwa ni kimya kama siku ya leo ilivyofika, au siku ya jana, au siku ya juzi. Kwa ndugu zangu, mimi naunga mkono 100% D25 isimame na tuanze kuipromote kwa nguvu zote na kwa uwezo wa Mungu. Hapa tunaambia kitu kimoja, watu wana hasira. Sio Dar es Salaam peke yake, mpaka mikoani maji hayatoki. Kuna mkoa ambao maji yamekatika miezi mitatu, watu wanaishije? Hizo ni hasira kwa wananchi. Haya, ukiachana masuala ya maji hayo, mfumuko wa bei unaenda kupanda, mpaka watumishi wameguswa sasa hivi, mpaka watumishi wameguswa ndugu zangu, mpaka watumishi wameguswa sasa hivi. Kuna baadhi ya watumishi wamepokea mshahara tarehe 6 mwezi wa 12, mshahara mwezi wa 11 huo. Kuna baadhi ya watumishi wanadai posho mwaka mzima. Kuna baadhi ya watumishi wamelipwa mshahara nusu. Ongeeni na watumishi ndugu zangu, ongeeni na walimu hao, ongeeni na watumishi wa serikali, waambie matatizo ambayo wanakutana nayo. Kuna vyanzo vingi vya hasira. Kwa hiyo tukipanga tarehe ni jambo la msingi sana. Napenda kuwasilisha.
Asante Tony. Tony, ulikuwa unasemaje Tony? Mimi nawasikiliza kwanza.
Asante Her Majesty. Kwanza mi siwezi kuwa mbali na msemaji mmoja hivi ambaye nafikiri alikuwa ni senior kwamba matukio yaendelee, alafu pia kuna kitu likisema kwamba mi nafikiri ninyi wenye sauti kubwa mnaweza mkawa na kikao chenu nyinyi kama ninyi ambacho sisi naweza tusiwepo. Mfano wewe nani yule nani Trump, sijui Trump, alafu pamoja na katibu pamoja na Power of Life na kaka Tanzania, kwa sababu ninyi mmekuwa ni wahamasishaji wakubwa kabla hata ya tarehe 29. So kuhusu siku halisi, mi nafikiri ninyi mkikaa alafu mkapendekeza itafaa zaidi kwa kulinganisha fakti ambazo nyinyi mtakuwa mmeziona. Lakini binafsi mi naona kama tarehe 25 ina make sense kwa sababu sidhani kama hiyo siku itakuwa kuna lockdown, kwa sababu la sivyo basi serikali itakuwa inatangaza vita na Vatican. Ni siku ambayo lazima watu watatoka tu, yani huwezi ukawazuia watu wasitoke nje kwenda makanisani na wapi, na tukikiamsha, unajua hii inakuwa kama moto wa petroli, yani ukiwasha dumu moja alafu madumu yamepangana hapo karibu, ndo yananasa vizuri. So mi nafikiri hiyo siku ni nzuri, lakini kuendelea na mataharuki ya hapa na pale, kuna kitu alisema Power of Life kwenye group, kwenye nani moja kwenye live moja kwamba kwa nini isiwe kesho, mpaka hadi kura zilipigwa na watu wengi wakasema kesho tutoke, kesho tutoke, tufanye kesho, lakini mi naona kama vile inahitaji maandalizi. Unaona, kwa mfano kaka Tanzania ikishapangwa tarehe, alafu yule jamaa akatengeneza klipu zikasambazwa za kupeana morali. Ah, I say, yani yule jamaa anajua kusema na honest, Mungu aendelee kumtunza kwa ajili ya kukomboa taifa letu, lakini mi nafikiri kuwa na siku maalum ni nzuri sana, na hii itafanya taifa zima inafahamu na iwe ni siku ambayo wao hawataweza kutupiga lockdown. Kwa mfano Christmas hawezi kutupiga lockdown bwana. Disemba waliweza kupiga lockdown kwa sababu ni siku yao, Lakini Christmas ni dunia nzima inafahamu, ni siku ambayo watu lazima watoke waende makanisani, uwe na shughuli za hapa na pale, kuna burudani zitaendelea. Yani at least kuna the reason kwamba okay, hawawezi kutupiga nani lockdown. Kwa hiyo mi nilitaka nijazie hayo na mengine zaidi. Jamani, haina haja ya kugombana, tusonge, yani tuaminiane hivyo hivyo, tusonge, pana karibia kukucha, asubuhi inakaribia na taifa letu litakuwa salama. Asante.
Naomba niongeze kidogo, dada Majesty na taarifa.
Asante sana, mimi nawasikiliza. Okay, ah.
Wakati mzungumzaji anaongea, nimepita kwenye mitandao mingine, Twitter na Clubhouse. Baadhi ya sehemu anazungumza, lakini especially Twitter, Maria Sarungi amesha publish tayari na Mange D25. Mimi nawaomba sana, si hatuna haja tena ya ku split power zetu, lakini pia kwenye swala la lile la taharuki ndo nilisahau, nilikuwa nataka nilizungumza la kwanza. Her Majesty umeongea vizuri sana. Namba ya Tanzania tuliopo hapa hatupo hata hiyo 1%, pengine tuko 0.05. Ukisema taharuki mko wangapi? Mwisho wa siku wa askari zetu wataweza kufanya vitu vya usalama wao, ni tofauti na mfanya vitu kwa ujumla. Kwa hiyo tusitumie hisia za kipuuzi kama hawa mamluki na matakataka haya yanayotumia tu nguvu nguvu muda wote, na sisi tusiwe hivyo. Taharuki tunaifanyaje hiyo taharuki? Iko na usalama kwetu, iko na impact. Sometimes kama hata kama unafanya taharuki, lakini impact is much less than you know, kwa nini uifanye? Kwa nini uhatarishe tofauti na unachopokea? Kwa hiyo tungeenda tu direct D25 huku imeshakuwa published, tukijichanganya tu tukaikataa hii D25 na J1 ndio kodi. Mimi nadhani Her Majesty tutaweza kuwa tume split ourselves, kitu ambacho kitakuwa kibaya. Asante.
Naomba nikuulize swali. Unavyosema kama taharuki, tusiende na taharuki unamaanisha nini? Tutoke na mabango tena?
Hapana, hapana, hebu ni
Hiyo taharuki hii ya hapa katikati, yani hii ambao wamesema kesho, ila mabango sisi hatuyataki tena, kwa sababu hawa watu hawezi
yeah,
Senior, senior, nadhani nyinyi mmekosa.
kusikiliza, kwa sababu masikio yao
samani da
Senior,
ndio Her Majesty.
Majesty, da Majesty.
sisi hapa tumepata funzo maalum kwanza. Kuna mtu mmoja anaitwa Flash, sijui mnamfahamu. Masaa 4 yaliyopita ametoa mafunzo maalum ya kuanzisha nanili utaharuki na watu wamesomeshwa sana hapa, na kulikuwa kuna wachangiaji wengi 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 wengi, kwa sababu alitueleza jinsi ya kufanya taharuki, yaani taharuki hivi, yani ile individual taharuki. Umeshaona eh? Kwa mfano we Tony uko hapo unatengeneza taharuki yako pale mwenyewe ulipo, yani ile kivyako vyako. Kwa mfano kama una rafiki, lazima tuonyeshe hawa watu tuna hasira, hata ile kimya kimya. Akaonyesha, akatupa mafunzo jinsi ya kujiprotect, jinsi ya kuvaa caps na kujicover uso wako usionekane, kwa mfano kama kuna kamera, na pia akatuonyesha jinsi ya kutengeneza vibomu vidogodogo kutoka kwenye hivi vichupa maalum vya kwa mfano kama hizi syrup za hizi naniliu kama dawa ya kifua kitu kama hicho. Kwa hiyo tumepata mafunzo maalum. Mimi mwenyewe nimeshaandika mipointi yangu kibao hapa chini ya jinsi ya kutengeneza hivyo vitu na tahadhari zake jinsi ya kuchukua, na wengi sana walikubali hilo jambo. Tulivyosema taharuki hizi ndogo ndogo hizo individual uwe yani na mwenzako, msio watu yani watatu hata msiwepo. Kwa mfano hapo Senior akutane na Tony, mnaenda sehemu zetu, yani watu ambaye mnaaminiana, bwana, twende tukakinukishe sehemu fulani hiyo, kimya kimya, wakati tunasubiri ile sehemu ya siku ile ambayo sisi tunakuja kama mazombi yani, ambayo ndo tumeshakubaliana sasa hivi ndio hiyo tarehe ngapi? Tarehe 25 umekiwakisha huko zako sheli, uko wapi sehemu za au ma DC yao uko wapi, unakinukisha. Ukiona askari, nyumba askari, vyovyote vile, umeshaona. Ndio hivyo sisi tunataka kufanya, ni lazima tuoneshe serikali kwamba serikali batili, sisi tuna hasira. Ni lazima tuoneshe kwamba walichokifanya, mauaji waliofanya makatili, hatujarudi nyuma. Na lazima tuoneshe kwamba wanavyotuweka lockdown, hawatupi sauti zetu kutoka, bado tuna hasira. Lazima tuoneshe kwamba hawawezi sisi kutunyamazisha sauti zetu kwa namna yoyote zile. Watatunyamazisha miili yetu, lakini roho zetu hawawezi kufanya nini? Kuzinyamazisha. Ndio maana tunavyosema taharuki ziendelee, tayari tushapata elimu ya mabomu. Mimi mwenyewe hiyo naifanyia experiment.
Experiment mimi naifanyia hiyo tayari, kwa sababu nimeshasomeshwa hapa vizuri, somo limeniingia ipasavyo. Alafu it's so simple like that. Kuna mtu anaitwa Flash hapa alikuja alitueleza vizuri sana na mambo mengi mengi mengi. Kwa hiyo mimi napendekeza taharuki mdogo mdogo zitokee, lakini ile kama wewe yani ile individual upo na rafiki yako na besti yako, mnajua mnakihakikisha wapi, mwenzako anakuangalizia, mnalipiga pale, mnakiwasha, mnasepa kimya kimya, hiyo hata usemi tena, hata uji kwenye live usemi eti oh, nimekinukisha sijui wapi wapi. Wewe unapiga zako kimya huko, itatoka mbele kwa mbele kwenye taarifa za habari uchwala au vipi, wewe zako unaenda mbele kwa mbele tu, mshaona? Ndo hicho nilikuwa nasemea. Alafu hiyo siku ndo tushakubaliana kama hiyo tarehe 25 mmesema imepitishwa, mwisho wa siku ni lazima tuongee lugha moja. Sisi hapa lengo letu si moja, lazima tuongee lugha moja. Kama maoni ya wengi yakipitishwa, hakuna watu wachache kujiweka kifua mbele kusema eti oh, sio hivi sio hivi. Hapana. Hata kama kile kitu umesema kitu cha msingi sana hapo nani, nadhani Martin au Tony, hakuna ile siku maalum yani ambayo inafaa maandamano. Ni kweli, ni kweli kabisa. Kama mtu tunadai haki kwa kweli, siku zote zile hatuna amani sisi, hatuna raha, hatuna chochote. Hata hiyo Christmas si kitu. Mi sikufichini. Kwanza mpokuja tarehe 29, mi kwenye mawazo yangu nilijua nini, tarehe 29 hiyo ni siku ya kuomboleza mashujaa wetu, yani tunatoka, yani hiyo ndio iwe siku maalum. Hayo ni mawazo yangu, tuachana nayo na share tu na nyinyi. Yani mimi nilipanga akilini mwangu, mimi kama Her Majesty nilisema tarehe 29 kabla mwaka hujabadilika, yani kabla mwaka mpya, ni lazima tuomboleze vifo vya mashujaa wetu wa Mo 29. Hiyo siku sio ya maandamano, lakini tunatoka na mishumaa tunaomboleza nchi nzima. Yani hiyo tarehe 29 mimi kwenye akili yangu ile ndo nilikuwa nafikiria tu, na sijashare na mtu yoyote, nikopo tu ninasema mimi mwenyewe kitu kama hicho. Anyways, kuna mtu anaomba kupanda Blessed. Okay, ngoja nikupandishe. Yeah. Ngoja basi nimpe V sign mara moja, alafu tena nitashuka kwa kaka Gen Z hapo chini. V sign karibu.
Nani Da Majesty, mimi nishushe nikae kwenye comment section watu wapate nafasi ya kuchangia.
Haya, sawa sawa. Naona G sign amenani. Gen Z, Tanzania Gen Z karibu.
Dada, mimi nimepanda hapa, nilikuwa nataka niunganishe live zetu. Mimi mwenyewe nina live na watu kama 50 hivi na wewe na watu 70 hivi, tuweze kushauriana, yani tuweze kupele tu, mmoja atokee huku mmoja atokee huku. Kama mimi nitakuwa sina, basi aongee upande wako, tuweze kukamilisha hili jambo, kwa sababu ni lazima kila mtu apate kuongea na ili wote wapate kujua tunachokiongelea ni letu liwe limoja. Kama utakubali, basi hiyo ndio ombi langu.
Imeshapitishwa hiyo. Mi naomba tu utambaze kwa sababu nasikia nani hii Maria Sarungi na Mangi wameshatangaza tarehe maalum, na kwa vile wao ni platform kubwa na inatembea kwa watu wengi, ni hilo hakuna kupinga yani, kwa sababu wale ndio wamebeba watu wengi. Kwa hiyo kama hiyo tarehe kuanzia sasa hivi na on, ni vyema sisi kuipromote na hata watu waliokopo hawapo hapa, yani kuirudia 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 kusudi watu waanze kujiandaa kiakili, kiroho, kifikra, kimawazo na kila kimwili na kawaida. Kwa hiyo hiyo hatuna tena mjadala, si ndio? Ndugu zangu hapa juu, naomba mfungue mic.
Na huku wanakusikia pia.
Tunaunga mkono 100%.
Asante. Na senior unasemaje? Na hapo chini, si ndio hivyo? Si ndio tumekubaliana wote, si ndio? Na huko kwenye platform kubwa.
No, ya naunga mkono 100% na ikikupendeza ukiongea na host user zako, tunaweka nguvu kwenye hamasa sasa ya D25. We are coming.
Yes. Yes. Asante, asante sana. Ndio hivyo tu. Tanzania Gen Z ulikuwa unasema vipi?
Kwa hiyo sasa atokee mmoja tu, utakuwa unaona muda tupime muda pia, kwa sababu tukifanya hivi itachukua watu, mtu ambaye ana nondo anaweza kachukua hata dakika 5, dakika 3, dakika 4, inategemea na nondo zake anazozipiga, lakini dakika 2 tuweke kwa kila mtu angalau, lakini kwa sababu sasa hivi ni usiku, angalau tuweke dakika 5 5, au unasemaje? Ili kwa sababu kila
Ngoja nisikilize. Sawa sawa. Yaani sisi tulikuwa tupigi nondo hapa, tulikuwa tumepata mafunzo kamili yani ya kijeshi yani kudadadeki, tumepata mafunzo ya kiaini aini kweli. Yaani hapa nitamwita Flash kesho aje, tumepata mafunzo ya kiaini haini haini.
Sawa. Flash alikuja na kwetu pia, alikuja akatuambia, lakini kwa ufupi sana, labda kwenu aliongea mengi.
Umes kwa hiyo Yeah, hapa alikuja in details na nimemwalika kesho, nikamwambia na kesho ni vyema akiwa nafasi pia aje. Aisee, hii nimeipenda mimi mwenyewe nataka da, hii nzuri kweli yani da.
Wote tu share live, wote tu share live, tu tap tap screen huku kwangu kuna wanaweza wakanishusha. Naombeni mu tap tap kwa wingi, andika peace talk, peace talk kwenye comment. Nani dada Her Majesty, wewe kwako tunaanza na wewe basi, upande wako uchagua mtu mmoja aongee basi, alafu nitawachagua na mimi mtu aongee.
Mi nilikuwa nataka aongee nani huyu Visaini. Nadhani sasa mada ni ipi, kwa sababu sisi hapa lazima tukazane sasa hivi kwenye haya maandamano ya 27 20, sorry guys, 25th.
25th 25th D, 25th D.
Yeah.
Sawa sawa, hamna shida, twende hata kwenye hiyo mada. Mimi ili mradi tunakomboa taifa letu, hamna shida, twende zetu, twende zetu.
Sauti yetu jamani iwe ni moja, yaani sauti yetu iwe ni moja. Kwanza mimi I really appreciate kwa hao waliokuja hapa walitupa hii taarifa, kwa sababu sisi tulikopo hatujui, na taarifa mpya ilikuja tulikopo hatujui. Kwa mimi napenda hivi hivi, kwanza mi napenda mtu akishuka hapa naingia hapa naingia hapa, ni vizuri sana. Sauti yetu inakuwa moja, lengo moja, letu moja, na hatupishani. Na sasa hivi sasa itabidi mahosti sisi tuwe na mkutano, tuwe tunawasiliana kusudi ile sio na hali ya sintofahamu, sio nzuri.
Na hilo pia nishalitamka na nilisemea kule kwenye live yangu hapa, niliwaambia, niliwapa elimu. Unajua dada Her Majesty, huko na mtu ambaye amesoma IT pia nina profession ya software development na nini, lakini sasa nikwambie kitu kimoja, sisi kama mahosti tunaweza tuka create kama disco channel, kama unaijua Discord inaitwa Discord.